Morning.
Good morning to you. Hello.
Naitwa Bilimia, niko na MC Trick tukupiga simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Ni Levis Makoha.
Levis Makoha.
Ya,
Umeamkaje brother?
nimeamka salama.
Uko side gani ya hii Kenya yetu?
Niko saidi ya Naitiri upande wa Bungoma.
Bungoma kule.
Ya,
Kuzuri Bungoma.
ni kuzuri kabisa.
Naona kesi yako kaka, wasema KesiMashinani. Makoha naomba munipatanishe na mke wangu.
Yes.
Penzi letu bado ni changa, anaitwa Veril Hasandi.
Ya, ndio.
Shida iko wapi bro?
Huyu ni mpenzi wangu ambaye tumekaa naye kwa miaka kama miwili hivi.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Mna watoto wangapi?
Tumekuwa na mtoto mmoja lakini ameaga juzi.
Poleni sana ndugu yangu, poleni sana.
Ah, pole pole sana.
Ya. So kwa hiyo harakati akawa tukawa na visirani visirani tu kidogo tu kama shughuli za nyumba tu hizi.
Naam.
So yeye akaamua kuenda.
Naam.
Ya saizi yuko Eldoret.
So, yani 2 years katika ndoa, baada ya kifo mtoto wenu ndo akaenda.
Yes. Ndio.
Yani kwani why? Si ndio muda ambao kwa mwe pamoja ndio angalau mulijiliwaze pamoja?
Ilikuwa ni hivyo, lakini sasa ikawa tu ni mambo ya kugombana gombana tu, migogoro, ni kama bado yeye hajaamua kukaa kwa maisha. So ikawa ni kama anamwambia tu kama mume wake, lakini yeye akaona ni kama basi namchunga maisha yake, ni kama anamfanyia nini. Hata alipoenda Eldoret kutokea kwao hakuambia baba yake, yeye alitoka tu na kuenda. So baba yake juzi kunipigia simu namwambia si yuko na Veril. Hata ikawa ni jambo la kusikitisha sana, lakini bado mimi nampenda mpenzi wangu, so nikaona mnaweza kunisaidia.
Kaka, wewe una miaka mingapi?
Yes. Na miaka 25.
Na mke wako?
Ana 20.
Na kabla umuoe mulidate ama tu ulimpata tu?
Tumedate kwa muda. Yeah.
So yani hauelewi kabisa.
Sielewi.
Ulimkosea nini wewe? Na utuambie ukweli tafadhali.
Kumkosea mimi maybe tu kuzungumza tu maneno tu kama tu ile unaweza kuwa na hasira uongee jambo mbaya. Hadi nikashtuka nishamwambia ni kama aliua mtoto wangu ndiposa niache.
Oh, oh, oh.
Yeah.
Ulimtamkia?
Nilimtamkia hivyo
Ah. Una hakika ndugu yangu?
kabisa.
Lakini hilo ni jambo baya sana kuweza kumwambia mwenzako ndugu yangu, especially wakati ambao mnaomboleza. Nini likupelekea kumwambia hivyo?
Ilikuwa tu ni hasira, tulikuwa tumelala, then mtu akampigia simu na mimi nikashika hiyo simu.
Aha.
Aliogopa kuishika na mimi nikasema nimpatie niongee na huyo mtu. So aliponipatia huyo jamaa tukaongea tu vizuri peacefully, akaniambia huyu msichana amekuwa ni mtu wake,
Aha. Ah.
Ah.
lakini eti huyu jamaa baadaye sasa mimi kuanza kumuulizia sana, akaniambia eti hawajawahi date lakini amekuwa mtu wake. So ikakuwa hivyo, mi kumuulizia akaona ni vibaya sana, hadi akakataa kuniongelesha, na kesho yake akaniambia anataka kwenda kuona wazazi kidogo alafu atarudi. Alipoenda nikasikia ameenda Eldoret bila kuniambia, bila kunijulisha. Mimi nilijua after 2 weeks kuwa ameenda Eldoret.
Bro, kuna kosa lolote lingine ulifanya mbali na hilo?
Yes. Hakuna lingine.
Anaitwa nani?
Very Hassan Mdanya.
Azio kwenye tumtafute.
Asante.
Hello.
Beryl, habari asubuhi.
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Billy.
Yeah.
Niko na mume wako kwenye line. Ningependa uongee naye dakika moja alafu anipatie simu niongee na wewe kwa sababu kuna swala muhimu sana nataka tuongee na wewe. Sawa?
Sawa.
Ndio huyu hapa.
Hello darling.
Hello.
Habari gani?
Nzuri.
Umeamka aje?
Niko poa.
Husband yako Levis.
Sawa, nasikia.
Yes, umeshinda aje mama?
Niko mzima.
Hey, my darling, mimi nimekupigia simu siku ya leo tu nikuombe msamaha ndani ya redio, huenda unaweza nisamehe mama.
Kwani nilikosea?
Kwa kosa
Ulinikosea nini?
nilikukosea ile nikikwambia kwamba maybe uliua mwanangu ili tuachane.
Okay, kumbe umegundua makosa yako, ni vizuri.
Ya, nimegundua makosa yangu darling, na nimeona sitaki ukae mbali na mimi, bado moyo wangu unakuhitaji
Ni sawa.
na nakupenda sana mama.
Wewe, kwani ulikuwa unaniambia hivyo ukijua utakuja kuniambia msamaha?
Darling, Unajua ilikuwa ni hasira na wewe pia unaelewa machungu ambayo tulikuwa ndani.
We, Levis, acha nikuulize swali.
Yes.
We, mimi nilikuwa na mtoto hospitali. Wewe ulikuwa shule. Nikikwambia ukuje umuone, unaniambia uko shule. Yaani kumaanisha maisha ya mtoto wako haikuwa ya maana, masomo yako ndio ilikuwa ya maana. Nilihangaika peke yangu. After mtoto yeye amekufa, unakuja kuniambia hapo ujinga ati mimi niliua mtoto wako. Surely.
Darling. Ukiwa hospitalini, si nilikuwa nakusaidia ABC tunafanya 1 2 3 mahali ambayo siwezi, nilikuwa nakwambia guy nimelemewa, but ikakuwa ika happen hivyo mtoto amedai. Ma'am, sasa mbona tukosane?
Yes. But mbona ulifika extent ya kuniambia hivyo?
Yes. Ilikuwa ni hasira, that's why nimekam nikalearn na nikaona kuwa nikuombe msamaha mama.
But juzi umenitext ukaniambia kila mtu a move on, si ndio?
Ilikuwa ni hasira.
Ni sawa.
We Lewis, you cannot blame it on the hasira kila mara bwana.
Yes. Yes.
Unajua ni kama kulaumu pombe. Mwanaume ni mtu ambaye anafaa jicontrol.
Ni sawa.
Manake wajua ukianza kurusharusha maneno kama hivyo, wajua tunaanza kujiuliza maswali mengi sana.
Kabisa.
Beryl, umesikia venye mumeo amejieleza?
Yes. Nimemsikia.
Anaomba umsamehe kwa sababu unajua wakati kama mtoto amefariki huwa kuna changamoto nyingi sana mtu hupitia na labda mtu anaweza kujisahau. Pengine sijui kama utarudi nyumbani.
Siwezi rudi nyumbani kwa sababu hatukuwa tumeoana.
Okay.
Mimi nilikuwa kwetu na mtoto akakufa. Na vile nilijifungua mtoto ilifaa niende college.
Naam.
But sasa vile alikufa hivi ndio nikamwambia anipatie time pia mimi nisome juu pia ni mwanafunzi.
Yes.
Kama nikukutana tutakutana mbele.
Sasa unajua tatizo ni kwamba hiyo kukutana mbele kunaweza kuwa na tatizo kidogo jameni. Ha? Sasa right now as we are talking, unampenda bado Levis?
Simpendi mimi.
Haumtaki?
Simpendi na simtaki, achane na maisha yangu.
Sababu?
Alisema niliua mtoto wake.
Ameomba msamaha.
Mimi nimemsamea lakini simtaki hivyo.
Lakini ulikuwa unampenda?
Nilikuwa.
Umepata mtu mwingine maishani?
Sijapata mtu mwingine. Mimi nataka kusoma kama yeye vile amesoma pia.
Levis.
Yes.
Umesikia ndugu yangu?
Yeah.
Hataki. Na unajua mwanamke akisema hataki, unaweza kumlazimisha alafu akuonee huruma arudi, lakini roho itakuwa ipo pale. So ningekuomba tu kaka bwana ujipange.
Kabisa. Yes.
Na Mungu ashamchukua mtu ambaye alikuwa anaunganisha. Tafuta mwanamke mwingine ujipange, na wakati mwingine kaka usijaribu kutamkia mwanamke kitu kibaya hivyo.
Asante.
Sawa bro? I hope umeridhika.
Ni poa. Haiko sawa kabisa.
And I hope hautachukua miamuzi mabaya labda kujitoa hai na nini na nini.
Yeah.
Sawa?
Poa bro.
Beri, shuka sana kuweza kushika simu yangu.
Asante pia.
Na katika moyo wako kama ukiona unaweza msamea, simu yake iko wazi alafu mweza ongea, sio?
Hello.
Sawa sawa.
Hello.
Naam Levis.
Unaweza nipea muda niongee naye kidogo?
Tafadhali ongea naye.
Beryl?
Nakusikia.
Please my darling, I really love you and I still need you more, mom. I still apologize and I beg you, mom. You are the one who can make my future bright, darling.
Okay.
Tafadhali nakuomba, mom. I really love you.
Hebu ni text inbox.
I really love you, mom.
Sawa. Sawa, ni text inbox.
Darling.
Nimesema ni text inbox.
Darling, tuko Radio Maisha.
Nimejua but nimekwambia ni text inbox. I know the reason.
Will you answer me?
Sasa nikwambia ni text, kwani am I mad not to answer you?
Levis. Levis.
Yes.
Mpenzi wako akishakwambia kwamba nini, so long as amekubali kuongea na wewe, that's a plus. Sasa pale ile mistari ulitumia kumtongoza, unaweza rudisha tena ama uongeze ingie box.
Yes.
Akishakubali tu kwamba unaweza kumuongelesha, mwache, labda yuko mahali ambaye hawezi ongea. So hivyo mfuate inbox, kaka rusha mistari, na kama una mikoba, kaka nifuate nikupatie mikoba, anarudi line sasa hivi huyu.
Yeah. Asante.
Shukrani sana kwa kushika kuongea nasi kaka.
Asante.